Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mara baada ya mashindano ya Mapinduzi Cup hatimaye kufika tamati, Simba Sports Club wakipoteza fainali kwa bao 1-0 mbele ya Mlandege Football Club ambao sasa ni mabingwa watetezi na ni mabingwa mara mbili mfululizo wa kombe la Mapinduzi Cup. Simba wakirejea Tanzania bara kutoka visiwani Zanzibar wakiwa wameianza safari yao kuweza kuvuka maji na kurejea Dar es Salaam. Jemedari Saidi amesema Akandwanaho ambaye ni mchezaji aliyewafunga Simba Sports Club akiwapiga chenga mabeki wanne wa Simba mpaka kuweka mpira kambani. Anasema sema yule mjinga ana jina la kibwege sana, hasa kama kawafunga na mmepoteza mechi. Aise, inakuwa inauma vibaya mno. Akandwanaho ndiye aliyewakanda Simba bao 1-0 na hatimaye wakawa wamepoteza fainali ya Mapinduzi Cup. Lakini pia afisa habari wa Afrika Ali Kamwe amesema mimi ni mtu wa boli, sio kwa bahati mbaya nimekuwa mwenyekiti wa wasemaji wa klabu zote barani Afrika. Mpira nimeusoma na upenda na ninaujua ukweli kweli kweli. Nikiwa nasema jambo, punguzeni kiburi, andikeni notes pembeni, itawasaidia. Sasa natabiri jambo lingine, kuna siku Bongozozo atakana mbele za watu yule Dula Mbabe sio usajili wake, ni watu wamemseti wakamjaza, na hivi haujui Kiswahili, wanamlisha maneno kuwa ni yeye kapendekeza usajili ule, kumbe wapigaji wameshafanya yao. Mwenyekiti wa wasemaji wa Afrika Ali Kamwe kwamba Bongozozo ni nani, wamekuwa wakimtania sana kocha Abdelhak Benchikha kwamba yeye ni Bongozozo, huku akimaanisha Dula Mbabe atakuwa ni Babacar SARR, usajili mpya ndani ya Simba Sports Club, kwamba ipo siku usajili wake kocha Abdelhak Benchikha ataukana kwamba walimlisha na kumpa maneno ya Kiswahili na yeye kukiri kwamba amekubali usajili wake licha kuwa yeye hajahusika kwenye usajili huo. Anasema afisa habari wa Young Africa, hii imekuja baada ya Simba kupoteza fainali, imeonyesha ni namna gani timu na mahasimu hawa wamepokea furaha kubwa kupoteza Simba fainali kwa Mlandege, kombe kubaki visiwani Zanzibar. Yanga mashabiki wao wamefurahi sana, mashabiki wa Azam tumeona mpaka maafisa habari walivyokuwa wakiposti kwa sherehe kubwa wakisapoti Mlandege Football Club kuwafunga Simba Sports Club kwa bao 1-0. Je, hiki anachokisema Ali Kamwe kwamba yeye ni mtu wa boli kweli kweli, na ipo siku anatabiri, ipo siku Abdelhak Benchikha atakana usajili wa Babacar SARR ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu kwa kiwango alichokionyesha ni kama wamepigwa, kwamba Ahmed Ally alitabiri baada ya kuondosha Young Africa kwenye hatua robo fainali kuwa Mlandege atabeba kombe la Mapinduzi, na hatimaye utabiri wake umetimia. Mlandege amemfunga Simba kwa bao 1-0. Ni maneno kutoka kwa afisa habari wa Young Africa mara baada ya fainali kumalizika, huku afisa habari wa Simba alikuwa akiwadogosha sana Mlandege, Yanga, Jamhuri, Azam kwamba ni timu huwezi ukashiriki na timu kama hizo ukashindwa kubeba ubingwa na kurudi nao Tanzania. Mwisho wa siku wamepoteza fainali, wamerudi kama ambavyo Yanga, Azam, Singida wamerudi Tanzania mikono mitupu, na wao ndivyo hivyo hivyo wanaianza safari kutoka visiwani Zanzibar kurejea Tanzania wakiwa mikono mitupu.